Karibu mtazamaji katika chaneli hii na kukaribisha tena leo kwa moyo wa furaha. Karibu na ujisikie uko huru. Hii leo nimefurahi kukuwa na wewe na nimefurahi kwamba umetutembelea hapa. Ningekushauri kama ni mgeni, tafadhali subscribe na ufinye hiyo notification button, hiyo alama ya kengele. Ndiposa wakati mwingine tukitoa video nyingine kama hii, YouTube itaweza kukujulisha kwamba kuna video tumetoa na tumeweza kuiongezea. Mtazamaji wangu, kuna majibizano mengi ambayo yanafanyika huku na kule kuhusiana na imani. Moja kati ya majibizano ambayo yamefanyika huku na kule ni kuhusu siku sahihi ya ibada ama siku ya Sabato ni siku gani. Kuna wale wenye huwa wanashikilia kwamba siku sahihi ya ibada ni Jumamosi. Kuna wale ambao wanashikilia kwamba siku sahihi ya ibada ni Jumapili. Nimesikiza Waislamu kwa muda na nimekuwa katika mijadala yao na nikakuja kuona ya kwamba kwa kauli moja wameanza kusema kwamba wao hawaendi Ijumaa msikitini kwa sababu ni siku ya wameamrishwa waende katika siku ya ibada, lakini wanaenda kwa sababu wameamrishwa kwamba kukiadhiniwa kwenye msikiti siku ya Ijumaa, nendeni mkaswali, mkishamaliza swala zenu muje muendelee na biashara zenu. Kwa hivyo wanakiri ya kwamba Ijumaa sio siku takatifu, bali ni siku ambayo wanaendelea na shughuli zao. Kukiadhiniwa muhidhini wakati anapoitana kwenye msikiti, wanakimbia wanaswali na wanarudi kwenye biashara zao ama shughuli zao za siku kwa siku. Singependa tuingie kwa hayo yote, lakini hii leo ningependa tuweze kujadili kuhusiana na siku ya kwanza katika Biblia ama katika Agano Jipya. Je, siku ya kwanza imetajwa katika Agano Jipya? Na ikiwa imetajwa, imetajwa mara ngapi? Na hizi siku ambazo zimetajwa katika Agano Jipya ni mambo yapi yalitendeka katika siku hizi za kwanza? Karibu tuweze kujifunza pamoja. Najua mambo utakaojifunza leo huenda yakakushangaza sana, lakini ni kweli, maana Biblia yenyewe itanena na itatueleza kuhusu jambo hili. Mpendwa unayenitazama, najua hujai fikiria jambo hili, lakini ukweli ni kwamba siku ya kwanza ya juma, sote tunafahamu siku ya kwanza ya juma kwamba ni Jumapili. Hiyo ni wazi, inajulikana katika kila jambo. Hata vitabu vya imani vimethibitisha kwamba siku ya kwanza ya juma ni Jumapili. Kwa hivyo hatuna haja ya kuzamia jambo hilo kwa undani zaidi, lakini tunataka kuona jambo tunalotaka kulizamia siku hii ya leo. Hii siku ya kwanza ya juma imetajwa mara ngapi katika Agano Jipya? Hilo ndio jambo tunataka kulizamia. Waweza ukashangaa, lakini ukweli ni kwamba siku ya kwanza ya juma imetajwa mara 8 katika Agano Jipya. Mara 8 peke yake. Na cha kushangaza zaidi ni kwamba kati ya hii mara 8 ambayo siku ya kwanza imetajwa, mara sita kati ya hizo 8 imeongelea kuhusu siku hiyo moja baada ya kufufuka kwake Mwokozi. Katika ulimwengu wa sasa ama wa Kikristo, watu wote huamini kwamba Mwokozi ama wengi huamini kwamba Mwokozi alifufuka siku ya kwanza ambayo ni Jumapili, jinsi nilivyosema. Kwa sasa sitaki tuingie alifufuka siku gani, lakini hiyo siku ya kwanza ambayo inaaminiwa kwamba Mwokozi alifufuka imetajwa katika maandiko mara 6, imerudiwa mara 6. Hebu tuone maandiko hayo ambayo yanaelezea kuhusu siku ya kwanza baada ya Mwokozi kufufuka. Tuone inasema namna gani. Moja kati ya andiko hiyo ni katika kitabu cha Mathayo 28. Nitayasoma maandiko hayo moja baada ya jingine. Mathayo 28 mstari wa kwanza. Hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Hiyo ni moja imetajwa, ikipambazuka siku ya kwanza, ambayo Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili wanakwenda kulitazama kaburi. Hiyo ni mara ya kwanza, siku ya kwanza inatajwa, na jambo ambalo tunaona linafanyika hapo, wanawake hao wawili wanaenda kulitazama kaburi. Hawaendi kwenye ibada, wanaenda makaburini.
Aya ya pili imetajwa katika Mariko 16 mstari wa pili. Mariko 16 mstari wa pili nasema, hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Kwa hivyo Mariko anajaribu kutuonyesha walienda asubuhi na mapema jua likianza kuchomoza. Ilikuwa mapema sana, labda masaa ya saa 12 hapo hivyo. Wakaenda kulitazama kaburi asubuhi na mapema siku ya kwanza. Kwa hivyo wanawake hawa badala kuenda kwenye ibada wanaenda kulitazama kaburi siku ya kwanza. Tuone pia siku hii ya kwanza katika hiyo Mariko 16 mstari wa 9. Naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea Mariamu Magdalena ambaye kwamba alimtoa pepo saba. Siku hiyo hiyo moja tena imetajwa ya kwamba wakati Masihi alipofufuka hiyo siku ya kwanza akamtokea Mariamu Magdalena. Haisemi chochote kuhusiana na ibada au kuhusiana na watu kuweza kukusanyika ili wapate kuweza kupumzika. Tuangalie katika Luka 24 na mstari wa kwanza, pia naye anaongea kuhusu siku hiyo moja tu. 24 mstari wa kwanza kitabu cha Luka. Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioyaweka tayari. Siku ya kwanza ya juma wanawake hawa wanaenda kaburini wakiwa wamebeba nini? Manukato walioyaweka tayari. Siku ile ile moja ambayo Mwokozi alikuwa amefufuka. Katika kitabu cha Yohana 20 mstari wa kwanza, Yohana 20 mstari wa kwanza anasema hivi: hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Hapa tunaambiwa alienda kaburini kungali giza bado, asubuhi na mapema sana, lakini akapata jiwe limeshaondolewa. Kwa hivyo pia hapa Mariamu Magdalena tunaambiwa anaenda kaburini, haendi kwenye ibada, anaenda kaburini. Mstari wa 19 hiyo hiyo Yohana 20 mstari wa 19 inasema, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwepo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yeshua akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Tena hapa tunaonyeshwa jioni sasa ya siku hiyo ya kwanza, wanafunzi walikuwa wamekusanyika pamoja na wamefunga milango. Huenda mtu akatumia mstari huu wa 19 kuonyesha ya kwamba wanafunzi walikuwa wamekusanyika, kwa hivyo walikuwa kwenye ibada. Lakini sio hivyo, maana tunaambiwa hapa ya kwamba walikuwa wamekusanyika hapo wamekusanyika, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Kumbuka wanafunzi hawa walikuwa wanamtegemea Masihi kama kiongozi wao. Masihi amekufa, amezikwa na mwili wake haupatikani, haupo tena. Kwa hivyo wanafunzi hawa walikuwa na hofu, walikuwa na hofia Wayahudi watawatenda nini? Maana Wayahudi tayari ama Warumi pamoja na Wayahudi tayari walikuwa wamepanga njama. Ukisoma katika Mathayo 27 anasoma mstari wa 64, tayari kulikuwa na njama. Na mstari wa 64 Mathayo 27 anasema, basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamuiba na kuwaambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Kwa hivyo unaona tayari Warumi walikuwa na hofu ya kwamba wanafunzi wanaweza wakaenda wakaiba mwili wa Masihi na wakaambia watu kwamba amefufuka, na jambo hilo likawa pigo kwa Warumi pamoja na Wayahudi. Sasa wanafunzi walikuwa na hofu, je, wao ndio watashutumiwa kwamba wamemuiba mwili wa Masihi? Na ndio maana wakakusanyika pamoja, wakafunga milango na madirisha, wakawa katika nyumba moja. Na ndiposa ujue walikuwa na hofu wakati Masihi anapokutana nao katika hiyo Yohana 20 mstari wa 19, hiyo sehemu ya mwisho, anawaambia amani iwe pamoja nanyi, kumaanisha wanafunzi hawa walikuwa na hofu, hawakukuwa na amani. Na tena hatuambiwi kulikuwa na ibada inaendelea, hapana. Kwa hivyo hauwezi tumia andiko la Yohana 20 mstari wa 19 kuonyesha kana kwamba kulikuwa na jambo linaendelea siku hiyo ya kwanza, hapana.
Hayo ni maandiko ambayo nimepeana sita yanayoongea kuhusu siku ya kwanza, na yote yanaongea kuhusu siku hiyo moja baada ya Mwokozi kufufuka kutoka kaburini, ambao imetajwa katika vipindi ama katika Injili, vitabu vyote vinne vya Injili imetaja siku hiyo mara moja ama mara mbili kulingana na vile tumeona. Mariko ameitaja mara mbili, Yohana ameitaja mara mbili, Mathayo pamoja na Luka wameitaja mara moja. Kwa hivyo ikawa mara sita ambayo siku ya kwanza inatajwa katika Agano Jipya. Mara ya pili ambayo siku ya kwanza inatajwa katika siku tofauti ya kwanza inatajwa katika Agano Jipya ni katika kitabu cha Matendo ya Mitume 20, twende mstari wa 7. Matendo ya Mitume 20 mstari wa 7 anasema hivi: hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kuumega mkate, Paulo akawahutubu akiazimu kusafiri siku ya pili yake. Naye akafuliza maneno yake hata usiku wa manane. Jambo hili pia linatumiwa na wengine kuonyeshana ya kwamba Paulo na wanafunzi walikutana siku ya kwanza ili wapate kuweza kuwa na ibada. Hakuna kitu kama hicho. Jinsi tumefunza katika video zingine na bado tutaendelea kufunza ni kwamba kulingana na mpango wa Mungu siku huanza jioni na huishe jioni. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 5, usome mstari wa 6, usome 14 mstari wa 8, yote inaonyesha kwamba siku huanza jioni na huishe jioni. Ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi 23 mstari wa 32 inaelezea vizuri ya kwamba ni tangu jioni hata jioni siku inaanza. Kwa hivyo siku inapoanza jioni, wakati mstari wa 7 Matendo ya Mitume 20 inaposema hata siku ya kwanza ya juma, hawa wanafunzi pamoja na Paulo walikuwa wamekusanyika katika mji ambao unaitwa Troa ili wapate kuweza kupumzika siku ya Sabato. Wakati Sabato inapoisha jioni, jua linapotua, tunaanza siku ya kwanza ya juma. Kwa hivyo wakati walipokutanika mkutano wa Sabato, mkutano huu uliendelea hata baada ya Sabato jioni hiyo, ukaingia katika usiku wa siku ya kwanza. Usiku wa siku ya kwanza ambao kwa kawaida huwa tunasema ni Jumamosi jioni. Lakini kulingana na Biblia ni jioni ya siku ya kwanza. Ni usiku wa siku ya kwanza, maana giza inatangulia ndio mchana unafuatia. Kwa hivyo wanafunzi wakakutana, mkutano wao ukaendelea. Wamemaliza Sabato, wameingia usiku wa siku ya kwanza, kwa hivyo wako siku ya kwanza wakitarajia kuumega mkate kwa pamoja. Paulo alikuwa anafanya mkutano wake wa mwisho na hawa wandugu wa Troa kabla aende aelekee Aso, akielekea Yerusalemu ili apate kuweza kuhukumiwa. Na unapofuatilia jinsi mambo yalivyokuwa yanaendelea, Paulo aliendelea kunena, akanena hadi usiku wa manane. Na sababu yake ya kunena hivi ni kwa sababu alikuwa anawapea kwa heri hawa wapendwa wa huu mji wa Troa. Alipoendelea kunena mpaka Eutiko akaanguka kutoka kwenye dirisha, akaokotwa chini akiwa amekufa. Ni usiku huo Paulo alipokuwa akinena. Eutiko alianguka kwa sababu aliwezwa na uzingizi. Kwa hivyo mkutano huu wa Troa, kitu cha kwanza, haukufanyika Jumapili asubuhi ama siku ya kwanza mchana. Ulifanyika usiku ambao kwa kawaida huwa tunauita usiku wa siku ya Jumamosi. Luka na wengine, ukisoma katika mstari wa 13, Luka na wengine tayari walikuwa wamesafiri wakitumia merikebu ili wapate kuweza kufika ng'ambo ile ya pili. Paulo naye ukisoma katika mstari wa 16, Paulo alikuwa amekusudia asafiri akipita Efeso. Alikuwa na mipango yake amepanga ili apate kuweza kusafiri ili apite Efeso na hawa nao wampate mahali ili wapate kuweza kumchukua waendelee katika safari yake. Kulingana na vile tunavyoona ni kwamba baada ya mkutano huu wa usiku, ilipofikia Jumapili asubuhi, badala ya Paulo kuenda kanisani, alifanya nini? Mstari wa 13, 13 anasema hivi, lakini sisi tukatangulia kwenda merikebuni, tukaabiri kwenda Aso, tukikusudia kumpakia Paulo huko, kwa maana ndivyo alivyoagiza yeye mwenyewe, aliazimu kwenda kwa miguu.
Alipotufikia huko Aso tukampakia, kisha tukafika Mitilene. Kutoka Troa mpaka Aso, kulingana na wale ambao wanapima ramani, wanasema ni kati ya maili 17 hadi 19. Kwa hivyo mpendwa, hebu jaribu kujiuliza, Paulo alitembea maili 17 hadi 19 kutoka Troa mpaka Aso ili apate kuweza kukutana na kina Luka kule. Hiyo ni njia gani ya kutunza siku ya kwanza? Kama siku ya kwanza ingekuwa siku ya ibada ama ingekuwa siku takatifu, basi Paulo angekuwa ameivunja kwa ajili ya mwendo huo mrefu aliyotembea kwa miguu. Ndugu zake kina Luka nao walikuwa wamesafiri usiku mzima kwa merikebu ili wapate kuweza kufika Aso, wapate Paulo huko waelekee pamoja kule kuelekea kule Mitilene. Kwa hivyo tunaona kwamba katika 20 mstari wa 7 kitabu cha Matendo ya Mitume haituonyeshi kana kwamba siku ya kwanza ni siku ya ibada, bali ni siku ambayo kina Luka na wenzake walifanya kazi nzito kwa merikebu usiku. Paulo naye mchana akafanya kazi nzito kutembea ili apate kuweza kupata ndugu zake kina Luka na wengine. Siku ya kwanza ya mwisho ambayo imetajwa katika maandiko matakatifu ni katika Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa kwanza na wa pili. Korintho wa kwanza 16 mstari wa kwanza na wa pili. Kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni hivyo. Siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja. Wengine wametumia siku hii ya kwanza kusema kwamba ni siku mzuri ambayo Paulo alitupea amri na akatuonyesha tukutane ili tutoe zaka, na pia tukutane ili tupate kuweza kuwa na ushirika ama tupate kuweza kuwa na ibada ya siku takatifu ya siku ya kwanza tunapofanya mambo hayo. Hiyo si kweli. Maana hapa tunaonyeshwa ya kwamba ni agizo ambalo Paulo anapeana, na anapopeana agizo hili Paulo anasema kila mtu aweke akiba kwake. Hasemi akiba iletwe kanisani ama akiba iletwe kwenye sinagogi, hapana. Kila mtu aweke akiba kwake. Jambo la pili tunajifunza hapo, Paulo anasema ili ni japo kusifanyike changizo. Kwa hivyo Paulo hakuji siku hiyo, atakuja siku tofauti. Anataka watu hawa wao wamejipanga tayari ili wakati atakapokuja apate wameshaweka chakula, wameweka akiba, wamefanya nini kwa ajili ya kusaidia watakatifu walioko Yerusalemu. Kwa hivyo hapa hakuna mkutano. Watu hawa hawakukutanika ili waiadhimishe siku ya kwanza ya juma kama siku ya ibada, hapana. Lakini kila mtu nyumbani kwake alikuwa anaweka akiba. Wakati Paulo atafika, akiba hizi zinawekwa pamoja, zinapelekwa Yerusalemu ili kuweza kuwasaidia maskini walioko Yerusalemu. Kwa hivyo mpendwa unayenisikiza, tumeona katika Biblia takatifu siku ya kwanza imetajwa mara 8 katika Agano Jipya. Na mara hii 8 hakuna hata moja ambao tumeona imetajwa kana kwamba ni siku takatifu, imetajwa kana kwamba ni siku ambayo imeamriwa kuabudiwa, tuabudu kwayo, ama ni siku ambayo imeamriwa tupumzike. Lakini imetajwa ni siku ya kuenda kaburini kama vile Maria Magdalena na wale wengine walifanya. Imetajwa ni siku ya kufanya shughuli zetu kama vile tumeona Paulo na wengine wakisafiri muda mrefu sana kwa ajili ya shughuli za kueneza Injili. Ni siku ambayo imetajwa watu wakusanye mazao, wafanye kazi nzito kwa ajili ya kuweka akiba. Kwa hivyo hakuna mahali katika Biblia takatifu siku ya kwanza ya juma ambayo huitwa Jumapili imetajwa kama siku ya ibada. Hakuna mahali imetajwa kama siku takatifu. Hakuna mahali imetajwa kama siku ambayo inastahili mwanadamu apumzike. Katika Biblia hakuna. Bali kuna mahali imetajwa lakini haijatajwa katika Biblia. Mahali ambapo siku ya kwanza ya juma imetajwa kama siku ya ibada ama siku ya watu kukusanyika pamoja ni katika vitabu vya Wakatoliki na hata Waprotestanti wengine. Kwa mfano, katika kitabu hiki ambacho ndiyo katekizimu ya Kanisa Katoliki, ukiangalia katika ukurasa wa 509, kuna maneno yametajwa hivi.
Ya kwamba we all gather on the day of the sun, ya kwamba sisi wote huwa tunakusanyika siku ya jua. For it is the first day after the Jewish Sabbath, but also the first day, ya kwamba maana si siku tu ya kwanza baada ya sabato ya Kiyahudi, lakini pia ndiyo siku ya kwanza ambayo when God separating matter from darkness, wakati Mungu alipokuwa anatenganisha giza, made the world, akafanya dunia. And on this same day, na katika siku hii, Jesus Christ, Yesu Kristo Bwana wetu alifufuka kutoka kwa wafu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mahali ambapo imetajwa kwamba watu wakutane siku ya kwanza ni katika vitabu vya wanadamu, lakini katika kitabu cha Mungu chenyewe hakuna mahali Mungu anasema wanadamu wakusanyike katika siku ya kwanza. Mpendwa unayenitazama, nakushukuru kwa ajili ya kufuatilia video hii hadi mwisho. Ikiwa video hii imekufurahisha, tafadhali ipe alama ya kufurahisha, na ukiwa na swali ama maoni yaweke kwenye chat box, nasi tutaweza kuyajadili. Tafadhali elezea rafiki zako kuhusiana na channel hii ili pia nao wapate kuweza kusubscribe. Barikiwa na bye bye.